Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa msimu huu ni kufanya usajili bora kwa kuzingatia vitu ambavyo waliweza kujiwekea katika kamati yao ya usajili. Fahamike usajili wa Simba Sports Club umeweza kuongozwa na Hans Poppe. Huyu ndiye moja ya watu ambao wanafuatilia wachezaji katika klabu ya soka ya Simba. Na moja ya usajili ambao umefanywa na klabu ya soka ya Simba, usajili bora ni usajili wa msimu huu, kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club wameweza kudondosha vifaa ama wameweza kushusha vifaa bora, wachezaji bora, wachezaji ambao kwa upande mwingine ukiangalia Simba waliweza kujiwekea malengo kwamba watasajili wachezaji chini ya umri wa miaka 25, bila kusahau Simba Sports Club waliweza kujiwekea kwamba watasajili wachezaji ambao watakuwa wanacheza timu za taifa. Na ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea, Simba Sports Club imeweza kukamilisha sajili za wachezaji bora wa kigeni ambao wanapata nafasi katika timu zao za taifa. Na kwa upande mwingine tunaona Simba wameweza kuleta wachezaji chini ya umri wa miaka 25. Mpaka sasa ni mchezaji mmoja tu ambaye ana umri wa miaka 27 ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, na huyu ni beki kitasa kutokea katika nchi ya Kongo anayefahamika kwa jina la Henock Inonga Baka. Lakini kwa upande mwingine wachezaji wengine wote waliobakia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni wachezaji ambao wanatoka katika timu za nje, ni wachezaji ambao wana umri chini ya miaka 25, bila kusahau ni wachezaji ambao kwa upande mwingine ama kwa namna moja ama nyingine ni wachezaji ambao wanapata nafasi katika timu zao za taifa. Kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kukamilisha sajili za nchi 11 tofauti katika kikosi chao cha Simba Sports Club. Kuna zaidi ya nchi 11. Lakini kwa upande mwingine ngoja tukujuze wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Unavyoambiwa Hans Poppe anaupiga mwingi sana. Ni moja ya watu ambao wana jicho la kipekee la kufanya usajili. Hasira za Simba za kusajili wachezaji bora zilikuja baada ya kuwapoteza mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone aliyeuzwa Al Ahly na mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama the Triple C ambaye Simba Sports Club imeweza kumpeleka RS Berkane ya nchini Morocco. Simba Sports Club wameweza kukamilisha sajili za wachezaji 12 nje, ndani na nje ya Tanzania. Tukiongelea hivyo basi kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kukamilisha usajili wa wachezaji bora, wachezaji ambao watu wengi wanaamini kwamba watakuwa bora na watafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa Peter Banda. Huyu ndiye mchezaji ambaye anatokea katika nchi ya Malawi, na kwa upande mwingine Peter Banda ni mchezaji ambaye ana umri mdogo sana, ana umri wa miaka 20. Na ukiangalia mchezaji ambaye anapata nafasi katika timu ya taifa ya Malawi na alishakubahatika kucheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya katika klabu ya Trabzonspor ya Moldova, na alifanikiwa kucheza mashindano yale ya UEFA Champions League. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Simba wameweza kumsajili Peter Banda na wanaamini kwamba mchezaji huyu ataweza kuwa bora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na ukiangalia umri wake ni miaka 20. Kwa hiyo Simba wanatengeneza kikosi cha sasa na cha baadaye. Ukiangalia umri wa miaka 20, mchezaji huyu anaweza kucheza mpira zaidi ya miaka 10 tena mbeleni. Kwa hiyo Peter Banda ni mchezaji wa Simba ambaye ameweza kusajiliwa akiwa na umri mdogo. Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Israel Patrick Mwenda. Huyu ni mchezaji anayetoka katika nchi ya Tanzania na msimu uliopita alikuwa ni KMC. Kwa upande mwingine mchezaji huyu Peter Banda ni mchezaji ambaye tunaona katika timu ya taifa ya Tanzania ameweza kupata bahati ya kucheza na wachezaji wakubwa kama wakina Mbwana Ali Samatta. Israel Patrick Mwenda ni mchezaji katika kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia umri wake ni mdogo, ana umri wa miaka 21, na Simba Sports wanaamini kwamba uwepo wa Israel Mwenda ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni mchaguo, ambapo ukiangalia kwa upande wa Shomari Salum Kapombe ni fullback anayecheza katika upande wa kulia, na ukiangalia umri wake unakwenda. Kwa hiyo uwepo wa mchezaji anayefahamika kwa jina Israel Mwenda utaendelea kumkomaza na Simba wanaangalia zaidi baadaye. Kwa hiyo ukiachana na Israel Patrick Mwenda mwenye umri wa miaka 21, mchezaji mwingine wa Simba Sports Club ambaye ameweza kusajiliwa ana umri mdogo ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Duncan Nyoni. Duncan Nyoni ni mchezaji kutokea katika nchi ya Malawi, na ukiangalia mchezaji ambaye anapata namba katika timu ya taifa ya Malawi. Duncan Nyoni ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 23. Simba Sports Club wameweza kumsajili mchezaji huyu kwa ajili ya kurithi nafasi ya mchezaji Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka. Na ukiangalia kwa upande mwingine Duncan Nyoni kwa nchi ya Malawi wenyewe wanamuita Monster kutokana na umbo lake alivyo, ni mchezaji ambaye anajua kudribble sana mpira. Duncan Nyoni mwenye umri wa miaka 23, Simba wanaamini kwamba ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa muda mrefu. Jamani, unavyoambiwa Sport wanaopiga mwingi sana katika swala la usajili, wameweza kuangalia vitu vingi sana katika swala la usajili. Bila kusahau Dennis Kibu ni mchezaji kutokea katika klabu ya Mbeya City nchini Tanzania. Mchezaji huyu ameweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Ana umri wa miaka 23 tu, lakini mchezaji bora, mchezaji kwa upande mwingine ama kwa namna moja nyingine ni mchezaji ambaye Simba wanaamini ataendelea kukaa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na huenda huyu akawa mrisi wa mchezaji anayefahamika kwa jina la John Bocco ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 32. Kwa hiyo Kibu mwenye umri wa miaka 23 Simba ameweza kumsajili kwa ajili ya kukaa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huenda akaja kuwa na manufaa makubwa na kutumika zaidi katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Simba imeweza kukamilisha usajili wa Saido Kanouté. Huyu ni kiungo mkabaji mwenye umri wa miaka 23. Msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya Al Ahly Benghazi, na Al Ahly Benghazi inatokea katika nchi ya Libya. Saidi Kanouté ni mchezaji kutokea katika nchi ya Mali na timu ya taifa ya Mali. Saido Kanouté anapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Mali ni moja ya timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo Saido Kanouté ni moja ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na Simba wanaamini kwamba mchezaji huyu atakuwa bora na atafanya vizuri akikaa na wachezaji wengine kama kiungo Jonas Mkude, Tadeo Lwanga. Na Simba wameweza kuangalia kwamba jicho la mchezaji huyu, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa Saido Kanouté. Ukiachana na Saido Kanouté, mchezaji mwingine ambaye ana umri mdogo amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ni mchezaji kutokea katika nchi ya Senegal. Wenyewe Senegal kule mchezaji huyu wameweza kumpa majina mengi sana. Ukiangalia mchezaji ambaye anafananishwa na Sadio Mane, unavyoambiwa cha kwanza Pape Ousmane Sakho amekuwa mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Senegal, na ni ligi kuu ngumu sana inayofahamika kwa jina la Senegal Premier League. Lakini amesaidia timu yake kutoa ubingwa wa Senegal na amehusika kwenye magoli 16, yani ametoa assist 10 na yeye mwenyewe amefunga magoli 10. Na ndiyo mchezaji wa kuchungwa zaidi kwenye ligi ya Senegal, mpaka wa Senegali walifikia kumfananisha na Sadio Mane anayecheza Liverpool. Kwa hiyo kwa upande mwingine Pape Ousmane Sakho ni usajili ambao watu wengi Simba wameweza kuupongeza na kuona Simba kwa jicho lao la usajili, watu wanaohusika na mambo ya usajili basi wameweza kuona mbali. Lakini ukiachia mbali issue hiyo ni kwamba Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Yusufu Mwilu. Huyu ni mchezaji kutokea Kagera Sugar ambaye umri wake ana miaka 24, na kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye Simba wanaamini kwamba ataendelea kubaki ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa muda mrefu. Huyu ni Mtanzania ambaye hata katika timu ya taifa ya Tanzania anapata nafasi ya kucheza. Bila kusahau Henock Inonga Baka, beki kitasa, wenyewe Kongo wanamuita Varane. Katika msimu uliomalizika aliweza kuchezea klabu ya DC Motema Pembe, ni kitasa huyu. Lakini kwa upande mwingine mchezaji ambaye anacheza timu ya taifa ya Kongo, kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha, ni beki ambaye anapiga tackling. Ukiangalia katika safu ya mabeki ya Simba Sports Club inaongozwa na Pascal Wawa, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina ukiachana Pascal wa mchezaji mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Onyango. Wachezaji hao hawajui kupiga tackle, lakini Henock Inonga Baka ni beki ambaye anafika mwilini na ana kasi kweli. Mwenye umri wa miaka 27 amesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini weka mbali hayo yote, Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Abdul Swamadu, ni kiungo huyu mkabaji kutokea katika nchi ya Tanzania katika visiwa vya Zanzibar. Na kwa upande mwingine Abdul Swamadu msimu uliopita alikuwa Kagera Sugar. Ana umri wa miaka 24, lakini kiungo huyu anakaba kweli kweli, ni kiungo ambaye anapambana uwanjani, anapiga mashuti na ni kiungo mkabaji. Kwa hiyo safu ya viungo wakabaji ya Simba kwa sasa itaongozwa na wachezaji wanne, yani Tadeo Lwanga, Jonas Mkude, Abdul Swamadu na Mzamiru Yassin. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba bado wanaendelea kutambulisha wachezaji, na siku ya leo inavyosemekana Simba watamtambulisha Jimson Mwanuke kutokea Gwambina ama Meshaki Abraham kutokea Gwambina. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba sasa ni moja ya timu ambayo katika swala la usajili iliweza kujiwekea mikakati ya kusajili wachezaji wadogo ambao wataweza kuijenga timu ya Simba kwa muda mrefu. Kingine Simba wameweza kuangalia kwa jicho la tatu, wachezaji wanaosajiliwa wengi wanafanya vizuri kama Chama, kama Miquissone. Kwa hiyo umri nao unamata katika swala la kuuza wachezaji. Kwa hiyo huenda Simba wakatengeneza wachezaji na baadaye kuja kuwauza kwa fedha nyingi. Ukiangalia dau alilouzwa Chama kwa umri wa miaka 30 na 2. Chama ameweza kuuzwa kwa shilingi bilioni 1.7 za Kitanzania. Miquissone inavyosemekana kwamba ameuzwa kwa bilioni 2.4. Ni fedha nyingi ambazo Simba Sports Club wameweza kuzivuna kwa kuwauza wachezaji hao wawili. Kwa hiyo Simba wanaamini kwamba kwa sasa katika soko la kuuza wachezaji inabidi uwe na wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana umri mdogo. Hebu dondosha maoni yako, uwepo wa Simba yani skauti yangu kwa kufanya usajili unawapongeza kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.